Hello, Mr. Right Season 6.
Makofi.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Makofi.
Hello, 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 Mr.
Makofi. Hey.
Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Hey.
Cheza mziki wewe.
Maisha yangu juu juu, moto wa
Cheza mziki.
Twende.
Eh?
kifuu, bila wewe siwezi.
Mziki, mziki wewe cheza.
Eh?
Amna kitu nachofanya
Bro, cheza mziki.
Eh.
Mziki eh.
unakosea, kila kitu naona unapatia.
Cheza mziki, cheza mziki.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Sogea hapa. Cheza mziki. Hey.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Makofi. Hey.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr.
Mr.
Right.
Right.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right, the right, the right, the right, the right, the right.
Eh? Mbona ishara mbaya? Mimi jamani, hali ya mimi mzuri kifua changu hakigandishi.
Mr. Right.
Ah, jitahidi, subira, subira.
Ngoja taratibu taratibu.
Mambo vipi bro?
Fresh brother.
Uko poa? Ah, upo comfortable hapa? Uko fresh kabisa. Okay, mwanga labda unakuumiza. Maana unaona kama kwa unacheza una? Eh?
Because of my eyes.
Ah, una shida ya macho kidogo.
Lakini unaona? Ah.
Okay.
Weka microphone karibu ili tuweze kukusikia.
Yes.
Yeah, naona.
Unaona? Ngapi hizo? Yeah, tuko vizuri, tuko vizuri. Na umekuwa unafanya sana pua hivi, una mafua?
Swag.
Eh? Au ni swaga tu?
Na mdomo nao, mdomo mbona galabi, mdomo anajilamba kila
Hiyo ndio swaga yako.
That's not for me.
saa.
Eh?
Kila sekunde anajilamba lamba hivi.
Hapana.
Eh?
Ni kwa sababu gani?
Ndio kila saa.
Kwa kuna kitu kimeingia. Yeah, niko sawa.
Ah, kuna kitu kinaingia puani. Okay.
Mr. Right. Tunahitaji kukusikia, sawa? Nataka uzungumze kwa sauti lakini pia sogelea mic.
Sogeza mic.
Sawa, isogeze karibu na kinywa chako.
Yeah, I think hapo mnanisikia.
Yes, sauti yako pia naomba uiongeze.
Okay, fine.
Sawa. Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Uko fiti kabisa?
Niko fiti.
Sawa.
Pigeni makofi ya Mr. Right number 2. Bro, karibu kwenye stage ya Mr. Right. Tunaingia kwenye historia ya season 6 kwa sababu unakuwa ni Mr. Right number 2, episode ya kwanza msimu wa 6. Tunayo furaha kuwa nawe, si ndio? Lakini mwenzako aliyetoka hapa ameingia kwenye historia kwa Mr. Right number 1, lakini amekula za uso. Unaona taa zinazowaka hizi? Je, zitakuwakia kwa maisha ambayo utakuwepo hapa ndani juu ya stage? Mimi nakutakia kila la heri bro, na karibu sana.
Yeah, asante. Me too, I'm so happy to be here. I think
Okay. Hey.
God wishes.
Bro, tena itabidi uishi na Kiingereza ili kuna mtu asiongee sana. Sogea.
Sasa sisi la 7 C mnatoka kwenye kundi gani sasa?
Mr. Right number 2 hatumfahamu kwa majina, tunamuona kwa muonekano. Vivyo hivyo warembo pia wanamuona na wamemjudge toka ameingia. Bila shaka wana kitu ambacho wanatamani kukisema hivi sasa. Mic haziendi kwao, watasema kupitia podium zao. Oh yeah. Bro, naomba wageukie warembo. Kuanzia Happy mpaka kwa Winnie, hawa ni warembo 12. Angalia, ni nani ambaye unahisi mtaendana? Ni nani ambaye unahisi mtakuwa ni perfect combo? Usimtaje, muangalie tu hapo hapo kwa mbali. Alafu ukishamwona mwambie nimemuona. Niambie umeniona.
Yeah, nimemuona.
Umekwisha muona eh? Nenda kamwambie mtumishi wa Mungu Asagwile upate na upako pale, ikiwezekana bro uweze kuingia kwenye ndoa hivi karibuni. Mpigeni makofi Mr. Right number 2 leo. Hey, hey.
Ila hali ya hapana.
Hali.
Sitaki, sitaki.
Mimi nimekutaja, sijakutaja kwa ubaya. Nimesema tu hali jamani hapana.
Sikiza, vuta pumzi.
Sawa.
Haya.
Bro, wageukie tena warembo. Nataka uone reaction kati ya warembo 12, pengine kuna mmoja ama wawili ama watano ama wote, taa zao zitaendelea kuwaka. Na pengine yule ambaye umekwenda kumsema pale kisirisiri kwa Asagwile, pengine naye taa yake itawaka.
Naendelea kukutakia kila la heri kwenye hili, na ndugu zangu wakinisaidia kuhesabu ngapi? Hii hapa,
3, 2,
2, 1.
alafu kuna hii hapa.
1. Nyie nanyi.
Leo kuna nini?
Pata, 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 pata.
Leo kuna nini jamani? Shida ni nini?
Mbona mna hasira?
Eh? Maana kuangalia na wewe ni kama tajiri fulani hivi, eh? Shida ni nini?
Tajiri.
Swaga za bigi hizo.
Bigi tajiri. Sasa bigi huyu hapa sijui itakuwaje bro? Taa zote zimezimika. Unajisikiaje?
Oh, so tough, sipo poa. Sidhani nani kuja matumaini, I think zote zingewaka, but I don't know why.
Taratibu.
La.
Yeah, Asagwile jamani. Da, mpigeni makofi mtumishi at least.
Oh, maskini, mpe upako kidogo.
Mtumishi. Mtumishi jioni ya leo. Kuna muujiza atatendeka.
Jioni leo. Anampa moyo, anampa moyo.
Maskini.
Na mimi nisikutoe moyo bro. Hii ni mwanzo tu, pengine kwa sababu hawakufahamu. Itakuwa itafika time ambayo watakufahamu. Na kabla hujarudi pale, nilikuwa naomba dokta mchague mmoja, alafu atuambie kwa nini hajamwashia taa Bigi.
Mimi binafsi nije tu kwa Johari hapa.
Johari achana naye kashaongea. Johari achana naye.
Basi ngoja niende hapa kwa huyu hapa. Anaitwa Juliana. Sawa.
Juliana.
Juliana huyu hapa. Juliana, nadhani umemwelewa Garabii alichokuuliza vizuri. Sababu kubwa ambayo haija kufanya wewe usiwashe taa ni nini?
Kwa sababu muonekano wake.
Muonekano wake una shida gani?
Hey.
Mimi napenda mwanaume fulani hivi yuko smart. Mtu anavyojiweka na anavyoonekana.
Mbona he is so smart?
Uko smart.
No.
Ana Air Force
Kitambi.
Eh?
nyeupe safi.
Kitambi.
Kitambi.
Eh?
Yaani wewe smart unaidefine kwenye nini?
Napenda mwanaume mrefu hivi. Awe ana muonekano, yani ana muonekano fulani.
Six pack. Awe na six pack nini?
Eh.
Kifua.
Yaani udada anafanya hadi
Hey.
Garabii tupunguze, utapoenda mbele atatukuta haya.
Sasa Bigi itakuwaje bro? Eh?
Garabii, Garabii.
Hey.
Garabii, mimi niko na neno.
Eh.
Unajua tunafanya makosa makubwa sana. Kuna baadhi ya vitu tunavyoviangalia alafu kwenye ndoa hivyo vitu huwa hamna.
Sema wewe.
Yaani issue ya kusema unaangalia six pack, unaangalia mtu mrefu, hivyo vitu kwenye ndoa huwa havi apply kabisa. Ni mistake tunafanya. Hivi vitu ni vitu vya kitoto kwa sababu mwanaume ameumbiwa kutafuta, mwanaume ameumbiwa kupambana. Unaona? Mwanaume hakupewa urembo. Unaona? Kuna mfano mmoja, kuna mtu anaitwa Remmy Ongala, alishindwa kwa ubaya.
Yeah.
Lakini alikuwa anapiga kazi, alipiga kazi na ukiona watoto wa Remmy Ongala ni wazuri. Si kama unafahamu hiyo eh?
Alikuwa na mke mzungu by the way.
Yes.
Kwa hiyo hivi vigezo ambavyo tunaangalia mtu si mfupi, mrefu, si ana six pack, hivi kwenye ndoa havipo my sister.
Pigeni makofi mtumishi wa Mungu Asagwile, asante sana.
Yeah.
Mr. Right, naomba urudi pale sasa. Naomba urudi pale. Mpigeni tena makofi Mr. Right.
Mimi mtumishi nimekusikia vizuri na siwezi kukukandia kwenye hilo,
Yeah.
Yes.
lakini ngoja nijipe moyo na muda zaidi Garabii tunavyozidi kwenda kumsikiliza Mr. Right, tumsikilize kwamba atakuja na kipi. Huenda huko mbele hilo likaja likabadilika na wewe ukajibadilisha pia, kwa mtazamo wangu mimi.
Yes. Okay.
Na ndio maana hivi sasa tunakwenda kuangalia profile ya kwanza Mr. Right. Anaitwa nani? Anashughulika na nini? Mabiashara yake, mapesa yake na nini? Ndio time yeye sasa kuji mwambafai na kupump up that volume. Au vipi tunafanyaje bro? Pu, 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 pu.
Yeah.
Karibu.
Okay, fine. My name is Abdukalim Yusufu.
Una umri gani?
25.
You're 25.
Yeah, 25.
Masuala ya Kiingereza nenda naye aliye.
Kiingereza hali nenda naye, nenda naye. Nenda naye sister, kwa
Yeah.
Yeah.
tunasikiliza. Kwa usani mimi.
Mi ni Muhaya kutokea kule kwa Ruge Mutahaba.
Okay. Mdogo wake Garabii.
Rest in peace. Yeah.
Mdogo wake inaweza kuwa cousin.
Eh. Cousin. Unajishughulisha na nini?
Mi niko kwenye masuala ya simu. Tuna duka la simu China Plaza, Kariakoo.
Kariakoo.
Mna duka la simu ama una duka la simu? Mbona kwa kama wale sisi ni sisi.
Una duka ama tuna duka? Wewe na nani?
Mimi ni secretary kwenye hilo duka.
Au umeajiriwa, sio la kwako?
Ni la familia, yani la kwetu.
Na wewe ni nani?
La baba na mama.
For my father.
Wewe ni nani pale?
Mimi ndo nasimamia lile duka.
Okay.
Yeah.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Mwananyamala.
Peke yako?
Manjunju A Mwinjuma.
Mwananyamala hospitali.
Aha.
Mwananyamala hospitali.
Sawa.
Na unaishi peke yako ama unaishi na wazazi?
No, by now naishi mwenyewe, siishi na wazazi.
Unaishi mwenyewe.
Una muda gani umeanza kujitegemea kama mwenyewe ukiishi mwenyewe?
I think I have na miaka kama 2.
Wewe ni last born eh?
Yeah?
Wewe ni last born kwenu kuzaliwa?
Hapana, mimi ni mtoto wa tatu.
Kati ya watoto wangapi?
Kati ya watoto watano.
Okay. Abdul Karim. Una jina kubwa sana bro.
Zito.
Zito hilo. Yes, sasa profile nafikiri imejitosheleza. Kuna kingine ungependa kukifahamu Alia kwenye profile yake?
Of course, ningependa kufahamu, amesema ana miaka 2 kuanzia aanze kujitegemea. Sasa hivi ana umri wa miaka 25. Maana yake umeanza kujitegemea ukiwa na miaka 23, si ndio?
Yeah, ila ni kwa sababu.
Ni kwa sababu?
I think nilivyotoka shule, nilivyomaliza, kwa sababu mimi shule nimesomea Uganda. Nilivyomaliza sikupenda kukaa tena nyumbani.
Bwana, sikia lafudhi ya Arusha.
Sikupenda kukaa nyumbani, nikaamua nitoke kwanza kujitegemea. Nimeanza kujitegemea bado nipo chuo. Baadaye nikaachana na chuo, nikaingia kwenye masuala ya kuomba nafasi dukani kwetu.
Okay, uliacha chuo kwa kupenda?
Yeah, kwa kupenda.
Ukutaka kuendelea kusoma.
Yeah.
Kwa nini?
Sikupenda sana zile stress za kukaa kuwaza, no, only that.
Upendi kusoma kiufupi, upendi shule.
Mimi sikutaka chuo kwa sababu nilikuwa na vitu vingi katika.
Amesoma hali mpaka hapo alipofikia inamtosha, kaona anajua kusoma pale usipite kuna mbwa mkali, hapa kuna umeme utakurusha. Usimlazimishe lazimishe.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Sasa wewe kwa mwezi lazima niulize bwana, hao mabinti bwana, amna kwa mwezi umekosa kabisa kiasi gani?
Kwangu mimi na ile biashara ya simu, I think everybody knows hapa swala la simu uzi hatujawahi kukosa for sure, kwa sababu hesabu inafungwa kila baada ya wiki. I think kwenye la milioni 5 zaidi.
Unatengeneza milioni 5 kwa mwezi na zaidi?
Yeah.
Peke yako wewe kama wewe ama duka lenu la familia?
Kwangu mimi, bajeti yangu mimi mwenyewe na kwa wiki, I think since Monday up to Saturday, 500,000.
500,000.
Yeah.
Kila wiki 500,000.
Kila wiki unatengeneza hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake wewe kwa mwezi unatengeneza milioni 2.
Yeah.
Okay. Na ukiachana na duka kuna biashara nyingine unafanya pembeni?
Yeah, biashara nyingine for namiliki studio.
Studio ya nini?
Photographer, because alone inspire mpaka nikaa kwenye masuala ya studio is my brother Kusa.
Kusa?
Yeah.
Kusa
Kusa ni kakako?
No, she's my friend.
She, no, he.
Udugu wa kimjini mjini.
He, not she.
No, amna Kusa kawashi.
He is my friend.
Hata mimi nimeelewa hiyo.
He is my I'm so sorry.
Kiingereza kimeingia mchanga.
Sorry, I'm so sorry.
Kusa bwana.
He's my friend.
Sawa, ndio she is.
Yeye ndo alokusupport ukafungua hiyo studio ya kupiga picha.
Yeah, because nilimeet naye Bukoba.
Alikusupport yani kwa pesa ama kishikaji tu kwamba kimawazo?
Ushikaji na ushauri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na hiyo studio unaimiliki wewe?
Yeah, naimiliki mimi mwenyewe.
Sawa. Kwenye duka unaingiza milioni 2. Studio unaingiza kiasi gani?
Studio kwa sababu bado na wasanii bado wanajitafuta. Mmoja wapo ni naye hapo.
Una msanii wako pia anajitafuta.
Umekuja na msanii wako
Yeah, mtu wa mitandao. Kwa hiyo kiukweli bado hatujaanza kuingiza kwa sababu nimefunguliwa juzi juzi hapa.
Okay.
Yeah.
Dr. Kumbuka Aaliyah Sagwile pamoja na warembo na Big bila kumsahau profile ya Mr. Right Abdul Karim imeshiba.
Imeshiba tu, sio tu kwa vitu namna pamoja na minoti noti.
Sema inafunguka na inafunga.
Si ndio?
Tayari.
Inafunguka na inafunga.
Inafunga na kufunga? Una maana gani?
Yaani ukisikiza hiyo story ya Mr. Right ambayo iko hapa sasa. Ukiwa mwenye jicho la sikio lile la kipekee, maana kila sikio mwanadamu analo. Tunazidiana, huyu kama andazi la nazi, mwingine huyu kama ungo, unavyo, lakini ukipata lile sikio la usikivu ndani yako likakutachi likakupeleka kwenye maarifa ya jamii, kwenye maarifa ya jamii.
Ya jamii.
Unaona kabisa Garabii kuna kufunga na kufunga, kufungua.
Mtazamaji, tuambie wapi inafunga story ya Abdulkarim na inafungua wapi? Comment yako utaitaka, lakini baada ya hii profile ambayo imekwenda hewani tunataka tuone pia reaction za urembo, si ndio? Hatuna time na tunakwambia usione.
So
ngapi?
3
2 1.
Why? Ola. Mwenzenu anaingiza milioni 2 huyo kwa mwezi ujue.
Hii.
3
2 1.
Ola. Mwenzenu anaingiza milioni 2 huyo kwa mwezi ujue.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Sitapungukiwa na kitu. Rahma. Warembo, kama una comment yote nyosha mkono ili nikupe nafasi. Pengine jamaa anaweza kawa unataka umpe nafasi, kuna kitu nataka akiweke sawa na nyinyi pia msione so. Lakini nimekuja hapa kwa Rahma specifically. Kuna milioni 3 2 hamna kwa mwezi. Na ana biashara zake nyingine, ana studio and all that. Mpaka sasa hivi taa yako wala haitingishiki. Yaani umekaa tu kama malize aondoke. Shida ni nini? Anafeli wapi Abdul mpaka sasa hivi?
Yaani kwanza maelezo yake kwangu mimi binafsi maelezo yake hayajanyooka yani. Naona tu ni muongo.
Wapi umeona kakudanganya?
Kila vile usiokaa chini.
Eti Kakudanganya wapi?
Abe. Hapo kwenye kusema kwamba kwanza anauza simu used. Kwa wiki anaweza akapata 500,000.
Hey, unabisha kuna simu used hauwezi kupata 500,000. Unamjua asema ndo hatuwezi kutangaza biashara.
Si ningemtaja pale pale, yupo mkubwa tu yule.
Kubwa tu kabisa. Na wapo watu wanampigia makelele Wanamtaja sana.
sana.
Tajiri, umepoa. Hey, hey, wanamtaja sana.
Ile hela yake ngumu ile.
Yupo. Huyu ni milionea.
Tajiri.
Tajiri kabisa.
Na juzi tu katoka Dubai hapa.
Mimi kwa binafsi yangu siamini
Si?
kama anaweza kuingiza hiyo.
Sasa ngoja kwanza Rahma. Kwa hiyo wewe yani sababu haswa ya wewe kutokuwasha taa ni nini?
Huyu nani?
Ni uongo tu?
Na kingine mimi sijampenda.
Basi si hapo hujampenda. Hivi vingine unavunda kutafuta.
Kwa
Pamela.
Sijakukumbatia muda.
Pamela, Pamela, Pamela.
Haya, sijakukumbatia muda.
Ila wewe mshakunako wewe.
Mnafiki huyu.
Pamela. Haujawasha taa. Pengine kuna sehemu ambako Abdulkarim amekosea. Kama ipo sehemu ya kumshauri toka ameingia mpaka sasa hivi, ungemshauri kwenye engo gani pengine angeweza kutoboa?
Kwanza katika maelezo yake hayajanyoka.
Kwa hiyo anyoke. Mwambie nyoka.
Nyoka katika maelezo ili tuweze kukuelewa vizuri.
Okay.
Kama wapi hujaelewa?
Haya.
Mimi mbona nimeelewa?
Labda mpe na kipengele. Yaani kiufupi naweza kusaidia. Huyu kaka hapo anaishi Mwananyamala hospitali. Mwananyamala hospitali amepanga pale. Ameanza kujitegemea akiwa na miaka 23, sawa alipotoka chuo. Baada ya hapo ameenda kuajiriwa kwenye duka la familia ambao anauza simu used. Na mahesabu anapeleka kila wiki, anafungua hesabu. Lakini katika kipato chake anatengeza 500,000 kila wiki.
Wiki.
Wiki mwezi una wiki 4. Na wiki 4 hizo anapata milioni hizi 2.
2.
Bado ana studio ambayo sasa hivi haina muda mrefu.
Kwa hiyo jamaa amenyoka, yeye ndo masikio hajanyoka.
Hivi sasa nini hujaelewa sasa?
Kuna uwezekano yeye ndo kwenda kusikiliza hajanyoka. Anyways, fine. Haya. Bro. Kwa nini upo single na uko vizuri? Unaonekana kijana ambaye umejipata alafu mpole, eh? Kila binti nategemea angependa kuwa na wewe. Eh? Abdul.
Kwangu mimi first of all naweza nikaelezea mpaka today nimefikia hapa.
Yeah, nilikuwa kwenye mahusiano before. Na mtu nilikuwa naye kwenye mahusiano alikuwa ni mtu sahihi. Ila kwa sisi wa Tanzania tuna kitu fulani naweza nikasema. Kwanza kwa wenzetu wana 3 rules. Ambao kwenye hizo 3 rules kuna ile kitu wanaanza kutafuta maisha. Wakimaliza kutafuta maisha wanakuja kumtafuta mtu alio sahihi. Baada ya mtu alio sahihi wanakuja kujenga nini? Familia. Sasa sisi tunaanzaga ile ya tatu kupanda moja. First of all, yule mtu mimi nilimpenda na alikuwa for everything alichokuwa anataka nampatia. Na uwezo wa kuwa sina, ila na uwezo for fighting na nikapata na nikamgea. Ila one thing, only jealous. Alikuwa na tamaa kwa kile kitu alichokuwa anapata, anataka apate zaidi. Kuna lifestyle fulani hivyo dada wetu wengi wana, I think it's not 100% lakini ni wachache wanapitia wana ile kitu, ila ndio kikubwa kilichosababisha to crash. Yaani mtu yuko tayari kukuambia leave this work, achana hii kazi, twende kwenye hii kitu. Only that ndio kitu changu kilichofanya mpaka yule mtu fanya nikaachana. I think yeah, ndio hicho tu kilichonifanya mpaka nikaachana na yule mtu, ila mpaka leo mpaka nipo hapa, I want to find the someone who is
Okay, so hayo mahusiano yako una muda gani upo single kwanza?
Nina mwezi mmoja.
Eh?
Eti mwezi mmoja, nina mwaka mmoja na siku kadhaa.
Ah, uliposema mwezi mmoja nasema kuna mwenzako naye ana mwezi mmoja, nyinyi mtaendana.
Mwaka mmoja, mwaka mmoja.
Mwaka mmoja na siku kadhaa.
Yeah.
Upo single.
Yes.
Wewe unapenda kuzungumza lugha gani? Kiswahili ama Kiingereza?
Both.
Nimeshazoea kuchanganya.
Unatuchanganya changanya hadi sisi sasa.
Okay, fine, nitaongea Kiswahili. Ila yeah, nitaongea Kiswahili.
Kwenye mahusiano unatumia lugha gani sana?
English, Kiswahili, English.
Hivi hiyo ndo love language. Ukisema hivyo.
English.
E, yani kwamba ulivyomuuliza kwenye mahusiano unatumia lugha gani? Ndio unasema ukiuliza what is your love language ndio hiyo?
No, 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 it's different.
Ni tofauti,
Love language ni namna unavyo express mapenzi yako.
Kwa lugha gani?
Yes, unai express vipi? Una express kwa maneno, una express kwa vitendo, kwa zawadi.
Kama hiyo tunayo watu wote, hata mimi ninayo hiyo.
Nini?
Love language.
Eh, hiyo love language. Jalabi. Uni yako unichimbe tu.
Okay, Mr. Right, profile yako tumeisikia na time hatuna. Mimi naomba tupate profile za I mean, nini naita ile?
Reaction.
Reactions za warembo. Da. Hii ndio love language.
Pole.
Changanya.
Pole sana.
Hii ni tatu jamani, inayofuata ni ngapi?
Mbili.
Alafu tunamaliza na ngapi bro?
Moja.
Ah. Zai njoo. Njoo, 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 njoo.
Zai, mwache mume kwanza. Zai.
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 Yamkini wewe ndio golden girl, wewe ndiye binti ambaye umechaguliwa na Abdul kwenye sikio la Asagwile mtumishi wa Mungu. Utasema yes au hapana?
Hapana.
Kitu gani ambacho kinaweza kukufanya Abdul akushawishi useme ndio?
Hakuna.
Sawa. Good.
Yaani Zai hujaona hela 500,000 kwa mara mwezi, hujaona studio, hujaona Mwananyamala.
Uko single.
Hapana.
Binafsi yangu mimi kama mimi, samahani lakini kama nitakuwa nimekukosea.
You be free.
Mimi nahitaji mwanaume mwenye sauti, mwenye mamlaka, ambaye akiniambia acha nitaacha. Lakini naona nitamsumbua.
Huyu anataka anatandikwa makofi.
Kumbuka.
Rudi kule.
Upo hapo.
Zai una nini? Nimekuelewa na nakupongeza.
Umeelewa? Okay. Asagwile. And the golden girl is
Wakati wanazima taa zote kuna moja ilikuwa inagoma kuzima ya mwisho.
Hey.
Nihitaji.
Taja, mimi sikuiona hiyo.
Na ndio jina alikuwa amepoint. Maombi yake alikuwa makali huyu jamaa ni Johari.
Ah, Johari.
Johari.
Johari namba yake imetoka.
Namba ya bahati hiyo.
Yeah.
Johari, nafasi ndo hii. Ile dua uliokuwa ukiomba
Abdul,
Yes, bro.
imeitika.
nikupe nafasi ya kumshawishi Johari ama
Tumia sauti ya mamlaka. Tumia.
Yeah, I can.
You can.
Yeah, I can.
Njoo hapa Johari.
Johari.
Hapa hapa.
Na wameendana.
Abdul, naomba usione asione
So. So.
Mgeukie Johari na sasa ile sauti ya mamlaka ambayo Sagudi anaisema ili Zai asikie kwamba akiambiwa acha.
Tumishi ndio maana kwa kama unaanza kuelewa elewa, unaona vizuri. Bwana Yesu akubariki sana.
Amina sana.
Una dakika moja kama sio sekunde 50.
Oh, Johari. I think first of all, since tumemeet pale, I like nilitamani kukwambia before kabla tujaingia Mr. Right. Ila by now I'll be free to tell you I love you, only that.
Katumia love. We kumbuka we.
Then
Kumbuka, tulia bwana.
Naangalia tu Gabi, nisamee.
Ah. Aha.
My sister Alia there ameongea kitu fulani. Mimi napenda mahusiano yangu take kwa, yani nafanya mahusiano ya vitendo. I will give you, nitakupa zawadi ya Samsung 24.
Eh?
Oa. Ngoja, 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 ngoja. Kabla hajaendelea. Kwa jamani, hakuna kitu wanawake huwaga tunavutiwa kama na mwanaume ambaye anazungumza kwa vitendo, sio kwa maneno.
Bro, endelea.
You get it?
Yeah, I will give you one gift of Samsung. I think everybody use it.
Hi, ndio hiyo.
Ndio hiyo hapo.
This one here.
Hey.
Inawaka, inawaka Abduli. Inawaka hebu.
Amechomoa dukani. Tajiri anajua kwanza.
Hiyo inawaka ndugu yangu.
Niliyepewa na Mungu.
Hii wiki bado haijafunga hesabu, bado haijafika wiki itakuwa.
Nakupenda wewe.
Okay.
Yeah, nilitamani kupatia before tujaingia Mr. Right, ila by now I think everybody anaona for sure I love you.
Jamani, tumwambie Johari usione chukua
So
simu.
Simu hiyo.
Usione chukua
So
Simu hiyo.
Johari. Mtoto wa kiume amepiga goti
Johari, Johari usiniangushe.
na kijana wa Kiaya akipiga goti. Hey. Karibu.
Hapana.
Eh?
Siwezi kuchukua.
Johari, unasema? Gabi, mweke sauti eh? Eh?
Siwezi kuchukua.
Kwa nini huwezi kuchukua Johari?
Au iPhone.
Hapana, sio kwamba siwezi kutumia Samsung. Mi sipendi kudate na mwanaume mnene.
Huwezi kudate na mwanaume? Mbaili. Eh?
Mwanaume?
Mnene.
Mnene.
Mnene?
Jamani. Hebu mimi.
Sasa Johari, wewe si mnampiga gym miezi 3 mfululizo huyo?
Lakini mimi nilichoona huyu ni sio unene Johari unavyofikiria wewe. Huu ni unene wa asili. Yaani kwao inaweza kawa ndo hivi. Unaona kaka mkubwa, ba mdogo. Huu ni unene wa asili. Sio unene wa kula ile misapta sapta. Ah ah. Huyu utakuwa unene wa asili.
Si ndio?
Yeah, bro, sijui umejuaje it is true.
Mimi nimeona.
Awe.
Oya, kumbuka bwana. Yaani bro, si umejuaje? Yaani bro, nipambanie bro. Yaani unajua. Okay. Sawa. Okay. Kwa hiyo wewe ni no. Abdul, naomba usimame, pole sana. Rudi pale kwenye podium. Time yako.
Muoneshe hata push up Abdul, muoneshe hata push up kama inaweza mabadiliko akatokea.
Eh?
Push up hata 5, yani mabadiliko yanaweza akatokea mabadiliko. Jitetee ndugu yangu. Kuna wakati mwingine inabidi ujiongeze, jitetee ndugu yangu. Push up hata 5, nipe 5 kwanza, nipe 5 za fast fast. Nipe 5.
Nambeba hapo.
Eh.
Mbona kama tumaini linaondoka.
Abdul ana majonzi, anyway, ana majonzi, I know. Time yake Abdul imekata kuwepo kwenye stage ya Mr. Right. Tumekupambania na umeona, si ndio eh?
Abdul, usilie.
Lakini naomba nikupe na eh?
Usilie, sawa?
Yes. Eh?
I will be free.
You'll be free.
Sasa alisema tatizo la macho, labda macho yameanza.
You'll be fine. Okay. Mimi nataka nikupe nafasi ya kupata zawadi. Wewe umetaka kutoa zawadi lakini umeshindwa kupata zawadi, si ndio? Kwa hiyo nataka nikupeleke pale ili upate zawadi. Utakwenda ku spring ile pale.
Huyu sio kama yuko strong. Sema huyu anahisi labda ana malezi alolelewa. Yaani unajua wewe njoo ule. Umefukuzwa kwenye ngazi, mara kaenda uchukula. Dada mpe ale ule.
Anaonekana alafu mtoto akishua.
Ndio mimi sasa kumbe umenielewa point yangu.
Shakuelewa.
Yaani hawezi kujitetea. Umesikia vizuri eh?
We.
Na ukikosa kujitetea kwenye maisha. Lakini cha pili mwangalie hata kwenye kuzungumza. Umesikia vizuri? Unajua mtu unapozungumza kitu unapata mimi siamini kama hao warembo wote wameshindwa, hamna mtu ambaye hataki kusikia milioni 2. Unaona vizuri eh? Huyu amejieleza vizuri sana, vyanzo vya riziki anavyo. Lakini hata huyu mpenzi aliyoachana naye mwaka mmoja, si ajabu huyu muda mwingine mkono wake wa birika. Unaona vizuri?
Achana tu na birika. Nataka niongelee hapo pia kitu kingine kwa sisi wadada ambacho tuna kwanza, ukiona mtu binadamu yoyote ambaye anakusemesha hakutazami machoni.
Eh?
Something's the matter.
Eh?
Something the matter.
We.
Something is not right.
Alafu hawa ndo ambao kama Ukiwezekana ndo wale ukimchiti aenda kusemea kwa mama.
Sijui.
Hello, Mr. Right Season 6.